Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji wa Shamsuddin TV, leo ni tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023 ambapo tupo katika ukumbi wa Da'wat Afemibu, barabara ya 7 namba 34 Buyenzi almaarufu wanapaita kwa Hajati Habiba. Hivyo tumeweza kuzungumza na kukutana na mashangazi Nipe Nasaha ambao wameandaa kongamano ambalo litafanyika kwenye ukumbi wa markazi ya Kiislamu pale Quartier Asiatique mnamo tariki 25 mwezi wa 12. Hivyo mpenzi mtazamaji, ungana nami, kuwa nami ujue ni nani shangazi na kwa nini ichaguliwe mada Shangazi Nipe Nasaha.
Shangazi ni neno lenye limekuja baada ya siku kadhaa. Kulikuwa na mkutano mkubwa uliohusisha wazazi wa mama wote wa Bujumbura, walikuwa wamewakilishwa na wakubwa zao kutoka kata tofauti, kutoka katika Dawat, ni kipengele cha Afemibu cha dawa. Na hapo ndipo baada ya maoni tofauti kukatokea hiyo fikra ya kusema kuwe na kitu chenye kinaweza kurudilia tabia njema ya msichana wa Kiislamu. Ndio hapo kukaundwa harakati inayoitwa Shangazi Nipe Nasaha. Nasaha ni jina la Kiarabu linayosema ushauri, kwa Kifaransa kama vile wanavyosema ni conseil. Ndio tukasema ili kukabiliana na mabinti wetu, afadhali hiyo neno ije irudilie hiyo nasaha kwa wasichana wetu. Ndio hapo binti anamwambia shangazi yake, "Shangazi nipe nasaha." Harakati hii ya Shangazi Nipe Nasaha, malengo yake makubwa ni kurudilia katika malezi bora yenye maadili kwa msichana wa Kiislamu, ili haswa kufikia kwenye malengo ya kuweza kuokoa nafsi za wasichana wetu na kurudi katika yale maelekezo na adabu zinazoongozwa na Qur'ani yetu tukufu na suna zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tulimaliza takriban mwezi mmoja, tuko kwenye mafunzo ya kuweza kusoma ni silaha gani tutatumikisha ili kukabiliana na hayo malezi, kurudisha hayo malezi bora kwa wasichana wetu. Huyo mwezi mmoja tuliweza kujifunza mbinu mbalimbali, kuchukua silaha mbalimbali, yani silaha ni yale maneno yenye tunatoa kila siku katika Qur'an, katika Sunna, ili kujua ni kitu gani tutaambia wasichana ili tujue kuwa wamefikia katika kurudisha hayo maadili yao. Na katika huyo mwezi mmoja pia tuliweza kujua na ni vipi tutatembelea wapi na tutafikia haje hata wazazi wenyewe, ili na wenyewe ndio wasaidizi wetu. Sisi ni mashangazi, na kama vile unavyoona hapa ni mashangazi kutoka kata mbalimbali. Kuna wenye kutoka Ntahangwa, kuna wenye kutoka Muha, kuna wenye kutoka Mukaza na wawakilishi siku zinazokuja watatoka mikoani yote Burundi, ili kuweza kujua kweli tunawafikia wasichana wetu na tunawafikia na wazazi na wenyewe waweze kujua upungufu wao ulikuwa wapi, na ili kuweza kufikia katika hayo malengo yetu kabisa. Kama Waislamu, kila jambo tunalimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyetufikisha hamu ya kuweza kujua kuyasoma hayo maneno yote ili tuweze kujua mbinu za kukabiliana na hayo matatizo yanayolenga wasichana wetu. Ndiye tunamkabidhi hayo mambo ili kesho tufaidike kwa kupata warithi waliokuwa wema, warithi kutoka katika hii shirika la wakinamama la Kiislamu Burundi Afemibu, ndio watakuja kuwa wenye kuonesha tabia njema, maadili njema katika jamii yetu, Katika nchi yetu na kokote ulimwenguni, kwa sababu mnajua siku hizi watu tunatembea na mitandao, ni mitandao ndio inapeleka kila kitu, na hayo matumizi mabaya yakienda vibaya, watatumika vibaya, atafikishia lengo letu. Lakini matumizi mazuri yakienda vizuri katika dunia nzima, alhamdulillah, tutaweza kuokoa na tukaokoa kizazi chetu kisichokuwa kidogo. Allah tuongozee watoto wetu. Kwanza neno moja pendwa, nianze kwanza niwashukuru nyie kwa jitihada mliofanya kwa kusema mtufikirie hapa na mtufikirie kuja kusikia ili jambo letu la heri tunalolifanya. Allah awalipe kila la heri, na pia kwa wanaotufuata na hawakujaliwa labda kusikia hili kitu na labda walilisikia lakini Mwenyezi Mungu hakuweza kuwafikisha hapo kwenye kesho tarehe 25 kwenye tutafanya ufunguzi wa hawa mashangazi mnaowaona kufikia sasa mabinti na kuweza sasa kutoa silaha zao nje ili kuweza kunufaika katika hilo jambo. Watufuate, elimu ni bahari na mafunzo ni bahari, na kila kitu chenye mtu unaweza kuwa unasikia ni jambo la heri, basi waweze tu kukifuata leo na kesho na kesho kutwa, ili kesho sisi wote tunusurike na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma, ni TV njema yaelekezana kwa mema, inatoa mwanga vyema. Usikosi kufuatilia yanayozungumzwa ni yake jalia, ili moyo wako upate kutulia.